Wa taifa ni swala nyeti, na kama ni swala nyeti, mimi naona kuna watu wanalifanyia uzembe uzembe tu. Mtu anaamka asubuhi anatuma message, nimetekwa nyara. Hivi kutekwa nyara mchezo? Mnatania swala la kuteka nyara? Yaani mtu anatuma message, nabadilisha nguo ninaenda polisi, nimetekwa nyara. Huko kutekwa nyara, mbona mnaifanyia utani taasisi hii? Mtu ananyanyuka anasema wabunge 11 atatekwa nyara. Yeye alikaa nao vikao akawajua wabunge 11. Naomba usalama wa taifa kwanza wanyanyue wale waliosema kuna wabunge 11 huko watatekwa nyara, watutajie ni wakina nani, walikaa wapi, na wanatekwa nyara kwa kosa gani? Kwa sababu usalama wa taifa mimi nategemea mpaka tumekaa hapa ni kwamba wako kazini na wanafanya kazi vizuri. Ni vizuri basi wakaongezewa fedha katika idara yao, wapate mbinu mpya za kufanya kazi, waongezewe vifaa tuweze kupata usalama zaidi. Lakini kutwa mtu anaamka asubuhi anatuma message kwa rafiki yake, nimetekwa nyara. Hebu waulizeni waliotekwa nyara, hiyo simu unaipata wapi ya kutuma hiyo message? Kutekwa nyara mchezo. Hebu waulizeni waliotekwa nyara, atakwambieni ukweli. Na huu mchezo wale wanaojifanya usalama feki, naomba waziri unaohusika washughulikie. Kwa sababu sasa hivi mtu akishakata panki lake, akavaa kaunda suti yake, anatoa kitambulisho, mimi usalama wa taifa. Usalama wa taifa mchezo. Mtu anajizungusha zungusha tu huko, anawatishatisha watu mtaani, anasema usalama wa taifa. Sasa wale ambao wanajifanya usalama wa taifa na kuwaonyesha watu mtaani washughulikiwe, na wale wanaojifanya usalama wa taifa kutoa data za uongo washughulikiwe, sambamba na data za uongo za kwenye mitandao. Tumechoka. Nchi iko juu juu, watu tuko juu juu, tunahangaika. Usalama wa taifa wapo, mnawanyanyapaa. Hebu fanyeni kweli na tuanzie humu ndani. Mtu anasema hapa ushahidi ninao, usalama wa taifa upo. Mjamchukua mpaka leo kuja kukwambia ni mbunge gani anatekwa nyara, mnamwacha tu. Kwa nini? Mheshimiwa Naibu Spika, nichangie swala la utawala bora likienda sambamba na maadili ya viongozi. Tumekaa muda mrefu tukizungumzia ma DC, ma RC, tunajisahau sisi humu ndani. Maadili tuanze nao sisi wenyewe na uongozi tuanze nao sisi wenyewe. Kukaa humu ndani miaka 30 au miaka 5, kama toka mwanzo wamekuja na mpango wako wa kutukana, utafikiria ni utaratibu wa humu ndani ni wa kutukana. Mimi ninaomba semina hizi zianze pia na kwa wabunge ili tuweze kuwasimamia wenzetu. Kama semina hizi watu watapata, kila mtu atajua wajibu wake ni nini, mamlaka yake na madaraka yake yanaishia wapi. Hatutazozana na DC, hatutazozana na RC na wala wao hawatazozana na wabunge. Isipokuwa kwa sababu semina hizi hazipo, ndio maana kila mtu anajiona yeye kubwa kuliko. Tunao ma RC wazuri sana, tunao ma DC wazuri sana, wanafanya kazi vizuri sana. Lakini wale baadhi ambao wanakosewa ni sawa sawa na baadhi ya wabunge walioko humu wanaofanya kusudi. Kuna wakati nilisema tupimwe akili, watu wakacheka. Lakini tunakoelekea itafika wakati watu watapimwa akili humu ndani. Swala la usalama wa taifa wasilichukulie mchezo mchezo. Watu wanasapoti tu, wakisikia fulani katekwa nyara hata kwa message wanakubali. Lakini mimi ninachosema ni kwamba tunaomba amani iwepo, na wale wabunge naendelea kusisitiza, waliosema wanawajua 11 wapo, watu taje, inawezekana labda na mimi nimo, nijue jinsi gani ninavyojilinda. Hawezi kusema alafu na wamesema wanao ushahidi. Umeona? Mheshimiwa Naibu Spika, niseme kabisa, asubuhi tunaingia hapa tunaomba dua, tunawaombea na viongozi wetu na rais tunamwombea. Baada ya dakika 10 wanamtukana, alafu wanasema ashauriki. Sasa hata ungekuwa wewe, huyo mtu anakudharau, huyo mtu anakutukana, unamwita kushauri nini? Kwa sababu kinachotakiwa hapa, wabunge tumepewa nafasi ya kuishauri serikali, kuisimamia serikali. Muda tunaopewa kuishauri serikali na kuisemea hatufanyi hivyo, tunaikashifu, tunaitukana, alafu mkiojiwa mnasema kuna kanuni. Kuna haja ya kuja kubadilisha hizi kanuni ili watu tuheshimiane vizuri humu ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nasema hivi kwamba kama swala la kuheshimiana tunavyohapa hapa, tunavyojaza fomu, tuendelee kuheshimiana na tuheshimu kila mtu kwa nafasi yake. Rais sio mtu wa kumtukana. Asubuhi huwezi ukamwombea dua, mchana unamtukana.
Wajirekebishe. Na nilisema siku moja kwamba nyoka wa kijani huwa haumi, siku akiuma hana dawa. Sasa yule nyoka kaanza kufanya kazi, wakiitwa kuhojiwa wanasema ametekwa nyara. Hatutaki nyara mtu. Mnatakiwa mkatoe maelezo kwa nini mnatukana tukana. Na ujiulize kwa nini kila siku unahojiwa wewe? Jiulize kwa nini kila siku unaitwa wewe polisi? Ukishapata jibu utanyamaza.